E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa share vitu ambavyo ni vya ndani sana ambavyo of course imeweza kuwa vikifanywa na masuperstar wakubwa sana na macelebrity wakubwa ambao hao bwana wamezidi kuonekana wamekuwa ni nguzo kubwa sana haswa kwenye kiwanda cha hapa 255 na wamezidi kuacha alama ambayo ni hali ya juu sana katika game na kufanya pia watu wanazidi kupata ladha kubwa sana kutoka kwao au value na thamani kubwa sana kutoka kwao, ambayo hii bwana inazidi kuwaongezea chachu wao kuendelea kujikuta bwana anaendelea kutaka kupata updates nyingi sana kuhusiana na macelebrity wao ambao wanakuwa wanakubali kila siku. So kuna issues nyingi ambazo zimekuwa zikihappen hapa katikati na hivi vyote vimekuwa vikiwahusu macelebrity hawa ambao of course wamekuwa wakionekana bwana wamekuwa wakitoa naweza nikasema value au thamani ambayo ni kubwa sana sana. So kwenye game au industry ya music imekuwa na impact kweli kweli, kwa sababu moja kati ya celebrity huyu ameweza ameendelea kuwakilisha naweza nikasema bendera ya hapa Bongo Flava, lakini pia ama piano ya hapa Bongo, nikizungumzia R&B ya hapa Bongo kimataifa zaidi, kwa sababu mziki ambao anautengeneza umezidi kukubalika zaidi hapa 255, lakini pia na nje ya 255 na duniani kote, na wengi kuendelea kuvibe katika level ya hali ya juu. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tunazidi kuona ubabe wake, anazidi kuonesha kwenye industry na namna ambavyo amezidi kupindua game ndio ambayo anazidi kumpatia advantage kubwa sana ya jina lake kuendelea kukaa siku hadi siku, kwa sababu watu wanaendelea kulizungumzia kutokana na matukio makubwa ambayo anazidi kuyafanya. Tumeweza kuona kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana trendi sana. Tumeweza kuona kwenye usiku wa Haujui very recently, zimepita wiki kama mbili hivi, aliweza kuachia mjadala mzito sana wa kuweza kusema kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho of course kilikuwa ni kikubwa sana na kiliweza kuzua attention kwa idadi kubwa watu na wengi kuweza kujikuta bwana amelivalia njuga hili swala kutaka kujua kwa nini ameweza kusema hivi, na wanaamini hawezi kuweza kufikisha utajiri huo akiwa na miaka sasa hivi ya 35. So wanaona kama vile miaka kama imemtupa mkono hivi na kuweza kuwa tajiri namba moja, basi inahitaji uweze kuwa umejikunyata kweli kweli mpaka umzidi mtu kama Elon Musk ambaye utajiri wake ni takriban bilioni USD za Kimarekani basi ni bilioni 245. Kikwetu kwetu huku basi ni 3, naweza nikasema nyingi sana, ni fedha nyingi sana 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 ambazo anakuwa anazi own, na huyo ndo tajiri namba moja duniani. So kwa mawazo ya Diamond Platnumz wakahisi kama hawezi kuweza kuyakamilisha. So kwenye show ya Ruangwa bado akaendelea kutoa clarification ya kwamba bwana yeye atakwenda kutimiza hii ndoto kwa sababu anaamini kwamba hakuna chochote ambacho kinashindikana. Hata huyu tajiri namba moja ambaye tunamzungumzia Elon Musk ni kwamba hajazaliwa kwenye familia ya utajiri kiasi hicho. Ametoka kipande cha South Africa, ameenda Marekani, ameendelea kusoma masuala ya teknolojia, masuala ya tech na vitu kama hivyo, ameenda kusimamia masuala hayo mpaka right now yuko na viwanda mbalimbali ambavyo anavisimamia kama SpaceX, Tesla ambazo zinatengeneza magari, zinarusha rocket na vitu kama hivyo. So vyote ndivyo ambavyo vinakuja kumchagiza yeye kufikia kwenye utajiri huo. So Diamond Platnumz pia amekuwa akionekana kwamba anazidi kupita katika njia yake akiamini kwenye kila anachokifanya. That's why tunaona kuna product ambazo anataka kuzileta kwenye soko, lakini alishazi announce. So watu wengi wana believe kwamba katika njia ambayo anapitia bado yuko kwenye njia nzuri, kwa sababu ili utajirike inabidi uwe mwekezaji, na ukiwa mwekezaji circulation ya fedha zako zinapozidi kuzunguka ndivyo obvious unazidi kuokota maokoto mengi sana kila siku. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka. Kumbuka kwamba yupo kwenye career ya music for the years takriban kama miaka 15 akiwa anaifanya game ya music, na amekuwa akitoa value hiyo kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa ni hitmaker, mtu ambaye anaachia ma hit by hit kila siku. Na hit la mwisho naweza nikakukumbusha ambalo ameliachia basi ni Komasava, ambalo of course kwenye video amekuja kutoa Komasava remix na Jason Derulo, ambao of course imeonekana ni ngoma kubwa zaidi kinumbers, lakini pia kwa mapokezi ya watu ambao wanazidi kuvibe kila siku. So obvious it means inampa opportunity kubwa sana ya kuendelea kupata shows. Ana show yake siku ya Jumatatu Septemba hii kipande cha Amsterdam. Tunategemea atapiga moja kati ya show kubwa sana kwa sababu amekuwa na airtime kubwa ya kupromote show yake, lakini pia kuendelea kuendeleza ukubwa wa Komasava kulingana na watu ambao wanakuwa na vibe kila siku. Lakini hii bwana, ukuaji wake na kutoa hit kila siku, anapata opportunity pia za kuweza kuperform kwenye ma platform ambayo ni makubwa na kuweza kusupport mambo ambayo pia yanakuwa yanaingiliana na masuala ya kiserikali na vitu kama hizo, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeweza ku happen Songea, ambako huku bwana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na ziara yake ambayo anaifanya.
Ruvuma ambako huku bwana alikuwa anazunguka kwenda kukagua miradi mbalimbali kama mradi wa ndege na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini alipokuwa anafika basi alikuwa anapewa support pia na wasanii kutokana na jitihada ambazo anazidi kuziweka kwenye masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo amekuwa akisupport, tumekuwa tukiona akifanya hivyo. So Diamond Platnumz akaona bora toke kipande cha South Africa kuja kumsupport Mheshimiwa Rais, na amefanya hivyo, na jambo aliloliweza kulifanya pale limeweza kushangaza idadi kubwa watu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili uweze kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kuwa na doubts na kuweza kujiuliza maswali mengi sana kutokana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz hichi alichoweza kukifanya Songea kimezidi kuandika historia kubwa sana baada ya kuweza kumnyanyua Mheshimiwa Rais na chupa lake la Komasava na kuweza kuvibe kweli kweli. Hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba product ambayo anaitoa inakubalika kwa ukubwa sana, kwa sababu imefuata maadili kimsingi, lakini pia imekuwa na ubunifu mkubwa kiasi kwamba inaweza kuwagusa kila lika la watu. Tumeweza kuona imegusa watoto, watu wazima, lakini pia vijana na idadi kubwa watu ambao hii bwana inazidi kumpa numbers kubwa sana Diamond Platnumz. So ni jambo ambalo ni la kihistoria na linazidi kuacha baraka kubwa sana kwake na kumpa ile power ya kuzidi kupambana kuweza kuhakikisha kuona kwamba inabidi awe ni moja kati ya kioo kikubwa zaidi kwa kuwa influence pia hata artist wengine undergrounds ambao bado wanataka kuingia kwenye music, kuona kwamba mziki ni biashara kubwa ambayo inaweza kukulipa na kutengenezea maisha ambayo yanakuwa ni bora kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.